Unaweza kuwa independent, unaweza kuwa ni msanii ambaye huna record label, kwa sababu pia ukiangalia, sidhani kama tumewahi kuwa na actual record labels in this country ambazo zina operate as record labels or managements.
Okay.
Kwa tuna watu ambao labda naweza nikawaita madalali, washikaji wanamjua fulani, wanamjua fulani, and they get you connections. I cannot really put them kwenye vitabu nikasema wewe unajua, hata nikisema A&R kwenye mziki, do you know ni nini hicho? Nikamwambia mtu hajui. Kwa hiyo vitu vyote hivi vina principles zake, so we tend to believe Boke anamjua fulani, bwana, mi naomba wewe uwe meneja wangu. And so from there, kwa sababu ya kutokujua hata zile principle, one day unaweza kuamka, bana, mimi sina shida na huyu, au mimi kama msanii nikafyatuka tu, sina makubaliano na wewe, sina bind yoyote, I can mess up, I can confuse things, I can just walk away and vuruga kila kitu nikaondoka zangu. Yeah.
We Max ni msanii, pia naweza kusema ni msanii, unatoa nyimbo zako, is it a passion, is it a hobby? Labda nianze kwa hapo.
Like I say, naangalia picha kubwa sana mimi. I've been doing music since before I was born.
Sawa sawa, na pia una manage.
Yeah.
Since before you were born,
Yeah.
I didn't hear that.
Yeah,
I didn't hear that. Since before you were born.
because my
Max.
So you're in your mother's womb and you're just singing.
mother used to tell me alikuwa akiimba kanisani and I would dance inside. So I used to do music.
Oh, that is incredible. And una manage wasanii, si ndio?
I used to, sasa hivi na manage mtu mmoja.
Okay, management inamsaidia vipi msanii katika kazi zake? Na wewe pia ukijiweka katika like hiyo sanaa, kwa sababu unahitaji pia management katika vitu ambavyo unavifanya. Imekusaidia vipi au inamsaidia vipi msanii?
I think mimi ninaweza nikasema hivi, wakati na manage msanii ambaye nilikaa naye muda mrefu, I don't have to mention.
Ni nani? Oh.
Again, I was passionate to manage him. So I spent my resources, I neglected my businesses. We went all the way.
Ulifata?
Like I switched him from this kid into someone. Nikasema, if I'm going to manage you, the first thing, I'm a producer, I'm a songwriter, I'm a producer, I'm a singer. Nataka nikutengenezee cha kwanza, a song that will be an anthem. And when we did that song, tukawashirikisha FM Academia, he was like, the first time I was here, akasema, "I don't know, man. See, no, hell no, this is not me." Then nikamwambia, if you're going to listen to someone, listen to me. This is the song that 50 years later, if you sing this song, it will be your landmark. It will be your identity. Go from there, you could see passion in me. Nimeappear mpaka kwenye video zake. I sold my land to get him where I was passionate to get him. Lakini tunarudi pale pale, and I don't want to talk negative. Hii ni trend ya watu wengi sana kwenye tasnia. When someone is willing hata kuspend masaa 2, give that back to him. Kwa sababu ukimwonyesha otherwise, then mtu anafeel kwamba is there any need? Kwa hiyo kuna kukosana, kuna kuridhiana, lakini mwisho wa siku unasema I'm wasting my time. Kwa hiyo kujibu swali lako la pili, si lazima mtu awe na management. I don't have to. I can manage myself. All I need to do is to create a team behind me ambayo inaweza kuona mziki wangu. Mimi nafikiri watu wengi, when you go to my Instagram, people are like, kwa nini huu mziki hautoki? I have a dream, I have a passion, I have something bigger than you see me performing somewhere. I want to make my music historical. I want, when I'm officially releasing my stuff, nataka mtu when you hear my music, I want you to feel you're making love to somebody.
Lakini
Woohoo!
I'm sorry.
Oh, Lord have mercy.
unaamini katika msanii anapokosa management basi anaweza asifanikiwe na asidumu vizuri katika kazi zake?
Narudia, discipline, discipline. Number one ni discipline. Hivi unajua ukiamua leo, piga ua na lala saa 2 usiku. Do or die, come rain, come whatever, na lala saa 2 kamili. When you have your personal discipline, it changes your lifestyle. So anything can happen when you decide kwamba kuanzia leo, I'm going to do 12 push-ups. Hata kama naumwa kichwa, and your body will change. Your body reacts to what you command. Wewe ukiamua kabisa kwamba mimi ninataka kuwa ninafanya hivi, I want to be walking from the office to Mlimani City every evening, you will do it.
Utafanya tu.